Matumaini yangu ni kwamba hu mweri wa afya, mpendwa msikilizaji, mahali popote panapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Loba Tete naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi na mada hii ambayo tayari mzaliwa wa pili ameshaileta kwetu, nami naja kuitoa katika lugha hii ya Kiswahili. Ndugu zangu, siku ya leo kama jinsi mnavyojua, tutaenda tena kuongelea, tutaingia ndani ya Kala Tambale Bibèl. Hatutaingia ndani ya Biblia za kisasa hapana, lakini tutaingia ndani ya Biblia Kala Tambale, iko ndani humo ambayo inatupatia uhalisia wa mambo yaliyotendeka. Na kwa siku ya leo tutaenda kuongelea mhusika patriaki mmoja, matriaki kumrazi mmoja ambaye kwa wakati wake alifanya mambo ya ajabu, ambaye ndani ya Biblia za kisasa watamuita kwa jina la Maria, aiza Mariamu, jinsi watakavyoita jina lake, lakini sisi tunajua kwamba historia yote ambayo walichukua na kuiweka ndani ya Biblia za kisasa ni historia ya watu weusi ambayo ilitendeka katika bara letu mwenyele ambalo wataita Afrika, na wakaichukua wakafanya kwamba iwe ya kwao, lakini ni yetu sisi. Kwa hiyo ni historia ambazo wanachukua babu zetu, mabibi zetu ambao walitembea kulingana na neno la Luba, lakini wakachukua haya yote wakabadilisha, na wakati unaposoma historia zao mnaona kwamba hazina ladha, yani hazivutii hata kidogo. Na hayo yote walifanya kwa sababu walioandika waliandika kwa sababu waliongozwa, walikuwa watu wanadamu wa kimwili ambao hawana mwongozo wote ule wa kiroho, yani wanafanya mambo ambayo wanavuviwa na demon za kidini za kivita. Na ndio maana unaposoma Biblia za kisasa hauwezi ukahisi chochote kile ambacho kinaleta kwelikweli mambo ya kiroho ndani yake. Utaona kwamba ni ukali, ukatili, yani ni nguvu ambayo inachezwa ndani yake, yani hauwezi ukaelewa. Lakini hapa mada ni kuhusiana na Maria, na tunaposema Maria ni kwa sababu ya tafsiri, lakini jina lake halisi anaitwa Eyume, mama wa Kristo akimkabili Shetani. Kwa sababu ndani ya Biblia za kisasa wawezi wakaongelea, wanaonyesha huyu mwanamke ni mwanamke tu ambaye sijui alizaa Kristo, watasema alizaa Yesu, na baada ya hapo hawawezi wakaonyesha kwelikweli huyu mwanamke alikuwa namna gani, na ndio maana wanakuja kuharibu historia ya mababu zetu. Na hapa sisi kupitia neno la Kiloba Tete tunaenda kurejesha historia za mababu zetu, tunaenda kurejesha kama gizi ilivyokuwa, maana waliweka historia zetu kama vile labda ni mambo ambayo ya hivi hivi tu, lakini historia ambazo zilikuwa historia halisi, unaposikia unasema wow, ni kitu gani? Na ndani ya Biblia za kisasa wawezi wakaongelea zaidi sana mwanamke, maana wao hawamjali, hawamthamini mwanamke hata zaidi, wanaweza kumgusia kidogo tu alafu wanatoka. Lakini sisi tutaenda kuwaonyesha huyu mwanamke alikuwa mwanamke wa namna gani, tofauti na jinsi wanavyomdhihirisha, wanavyomuonyesha katika hiyo mikusanyiko. Mtaona kwamba wanaweka picha ambayo wataita kwamba sijui ni Maria, watachora ni mwanamke ambaye ana huruma, labda anaweza akapigwa kofi akaanguka huko, lakini huyu ambaye tunataka kuongelea hapa sio kama jinsi wanavyoonyesha hapo, ndugu zangu. Na hapo ndipo dada zangu, nyinyi weusi pia mtambue utambulisho wenu, namna gani mwanamke ambaye ni matriaki wetu sisi alivyokuwa na uwezo. Kwa hiyo msijiachilie, mfikiri kwamba labda wanawake hawana lolote, yani ni wanaume tu ndio wanaoongozwa, ndio walio na uwezo wa kiroho. Hapana, hizo ni historia za uongo ambazo wanaweka weka ndani ya Biblia za kisasa. Kila mara ni wanaume tu, kila mara ni wanaume tu, lakini wanasahau, na sio kwamba wanasahau, wanafanya kimakusudi, maana hawamthamini hata kidogo mwanamke. Kwa hiyo tunaenda moja kwa moja, tunaingia ndani ya Biblia Kala Tambale katika kitabu cha Kudumanemula sura yake ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi 14. Kudumanemula sura yake ya 3 mstari wa kwanza hadi 14. Hapa ni wakati ambapo Eyume alikuwa katika aliondoka, alitoka katika kijiji, nafasi ambapo alikuwa anakaa. Sasa akajitenga kidogo, kujitenga yani alienda kwenye mto usiku peke yake, lakini huko alikuwa katika lengo la kwenda kutafakari kuhusiana maisha yake, kuhusiana mambo kadhaa ambayo yalikuwa yakitendeka katika kipindi chake. Lakini alipoenda yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa chini ya uangalizi kabisa wa mapatriaki na matriaki walioanzishwa ambao waliokuwa wakimfunza kila wakati. Walimwacha aende peke yake kwa sababu walijua, walitambua kwamba hatakuwa mwenyewe, yani atakuwa na walinzi, yani atakuwa na roho za agizo kula vitu ambao watakuwa pamoja naye. Mtoto mdogo huyu tunayeongelea hapa ni Eyume ambaye atakuwa mama yake wa Kristo hapo baadaye, lakini hapa ni wakati ambapo alikuwa bado na umri mdogo. Mdogo, na nikisema hata umri wake hapa wengine watasema kwa sababu mtasikia maneno ambayo aliyatumia. Sasa hapa sasa yuko katika kutafakari, ndio maana Kudumani Mula 3:1 inaanza kusema alipokuwa akitafakari kukawa kama na mwangaza wa nuru, Eyume alinua macho yake na kutazama. Kuna nukta mbili. Kwa hiyo wakati alipokuwa akitafakari, anaanza kutafakari kuhusiana na maisha, kuhusiana na mambo kadhaa ambayo yeye kama vile mama wa Kristo hapo baadaye, maana hapa bado hajazaa Kristo, bado angali katika umri mdogo kabisa, lakini hali yake katika wakati huo ilikuwa tayari inaanza kusumbua ulimwengu wa giza la kichawi, hadi shetani mlima Bobe akaanza kujiuliza, hivi ni nini ambacho tunaendelea kukiona? Kwa sababu yeye anapoona yule ambaye anakuja, ambaye anaweza kabomoa ule mpango wake, huyu mtu lazima atamvamia ili aende kumbadilisha, ili afanye kwamba huyu mtu apate kutenda dhambi. Sasa alianza kuona katika huyu binti ambaye alikuwa bado mdogo, yani hali ambayo anapojizirisha, yani anapambana vita vya kiroho, anaanza kuvamia hata mademo, kila kitu, anasema no, hapana, hapa ni hatari kubwa zaidi sana. Sasa wakati alipokuwa akitafakari, ndipo shetani mlima Bobe atamjia Eyume ambaye ni mama wa Kristo hapo baadaye. Alipokuwa akitafakari, kukawa kama na mwangaza wa nuru. Eyume aliinua macho yake na kutazama, aliona muhusika mmoja. Huyu muhusika mmoja ndiye tunayeongelea hapa, ambaye ni shetani mlima Bobe. Sikilizeni, wakati alipokuja, sio kwamba Eyume alimuona akaona kwamba ni mwanaume ambaye sijui ana mapembe mawili, sijui ana nini, ni mweusi au mwekundu, ambaye sijui yeye ni damu ambayo inajizirisha kwake. Hapana, haikuwa hivyo. Kwa hiyo wakati alipomuona ataleta maelezo kadiri jinsi alivyoona. Mtaniwia radhi ndugu zangu kuhusiana na Zoom, inasumbua sana hadi muda huu. Basi tunaendelea, sisi hatutakata tamaa, lakini tunaendelea kusonga kwa sababu yote ni mafundisho na tunajua ni nini ambacho kinaendelea. Kwa hiyo atasema kwamba aliona mhusika huyu mmoja amevaa mavazi ya kitani yaliyong'aa kama mawe ya thamani. Mwili wake wote ulikuwa kama mwonekano wa umeme. Nywele za kichwa chake zilikuwa zimejikunja. Yani alikuwa na nywele za watu weusi, kwa sababu natakiwa kuelewa kwamba shetani mlima Bobe ambaye alianguka naye pia ni mtu mweusi. Mnatakiwa muelewe vizuri, eh? Ni mtu mweusi, eh? Sio kwamba labda ni mzungu au za rangi zingine. No, shetani mlima Bobe ambaye alianguka naye pia ni mweusi, kwa sababu mambo ya kiroho ni swala la rangi, eh? Hilo mnatakiwa kuelewa. Lakini haijamaanisha kwa sababu ameanguka ndipo atabadilisha rangi yake, itabadilika, itakuwa kitu kingine. Hapana. Lakini kiundani ndani mwake kwelikweli kuna mabadiliko ambayo yalitendeka, lakini muonekano unapomuona ni mtu mweusi tu. Hata shetani mlima Bobe anapokutokea ni kitu ambacho haiwezi kutokea live, hilo haliwezekani kwa sababu ilikatazwa, ilifungwa, lakini hilo ndio jambo ambalo natakiwa. Kwa hiyo Eyume anaanza kusema kwamba huyo mhusika ambaye alimtokea, ambaye alikuwa ni mhusika wa hali ya juu wa ajabu. Unaposema wa ajabu, yani alikuwa ni mhusika ambaye walio wengi wanaweza kafikiri kwamba ikiwa hujaanzishwa utafikiri kwamba labda umetembelewa na roho wa agizo kula vitu. Unaona hicho kitu. Kwa hiyo watu wengine watafikiri kwamba labda ni roho wa agizo kula vitu ambaye amemtokea, na ndio maana mnatakiwa kufanya angalisho zaidi sana. Lakini hapa ni shetani mlima Bobe. Kwa hiyo Eyume hapa alikuwa bado ni mdogo. Alikuwa akitafakari kuhusiana na maisha yake, alikuwa akiangalia namna gani mambo yatakavyoendelea. Ndipo huyo mhusika akamfikia. Sasa ataanza kuongea naye sasa, ndugu zangu, na katika maongezi Eyume atashika vizuri vizuri mawimbi ya maneno yake na atamtambua yeye ni nani, kwa sababu anapokuja yeye hatasema kwamba hey, mimi ni shetani mlima Bobe, okay? Kwa hiyo napenda hivi na hivi. Hapana, yeye atakuja kama rafiki, atakuja kama mtu ambaye si mbaya, yani atakuja amejificha kwelikweli, lakini ili kupata kumtambua zaidi unatakiwa kwelikweli uwe mtu ambaye tayari umeshaanzishwa na uwe na roho wa utambuzi ambaye atakufanya uelewe kwelikweli maneno anayoyatumia, ikiwa ni kulingana na ukweli haiza namna gani. Kwa hiyo hapo sasa ataanza kuongea na Eyume. Huyu mhusika wa ajabu alimkaribia Eyume kwa mwendo wa haraka na kusema, kuna nukta mbili. Sasa ataanza kusema Eyume mwenye heri na mtukufu, alama ya kuuliza. Sio kwamba anasema hivyo ili kwamba aseme kwamba Eyume wewe una heri, hata wewe ni mwenye heri, wewe ni mtukufu. Anauliza swali Na kwa nini anauliza swali? Kwa sababu anapenda kumfanya awe na wasiwasi ikiwa kwelikweli anachokiongea ndivyo ilivyo, aidha namna gani. Ndio maana anaanza kuuliza, Eyume mwenye heri na mtukufu daima bikira? Mnaona, hizo ndio swali ambazo anaanza kuuliza kwanza. Je, bado ungali bikira? Unaona tayari haya maneno ambayo anaanza kusema, anaanza kuongea, anaanza kuonyesha naye Eyume ambaye yuko hapo makini, anasikiliza kile anachokiongea. Yeye alijua kwamba ni Eyume, sio kwamba hakujua kwamba ni Eyume ambaye yuko pale. Yeye alijua kwamba yeye ni bikira, hiyo sio siri, alijua, alitambua vizuri, lakini anauliza ili kwamba apate kumuingiza wasiwasi ndani mwake. Kwa hiyo maswali ambayo ataenda kumuuliza, na hapo mtaenda kuelewa, mtaenda kusikiliza jinsi atakavyoendelea kusema yeye Shetani Mudima Bobe akiongea na Eyume. Ndipo ataendelea kusema namna gani? Akasema hivi: je, kweli mwanaume au mwanamke anaweza kuwa mwadilifu mbele ya neno la Luba? Hivi ndivyo Shetani Mudima Bobe anaanza kumuuliza Eyume kwamba je, hivi kweli kweli mwanaume yeyote aidha mwanamke yeyote anaweza kuwa mwadilifu kabisa, anaweza kuwa mwenye haki kabisa mbele ya neno la Luba? Hilo swali kweli kweli ni swali ambalo anaweza kamuuliza Eyume. Kweli mwenyewe alikuwa ni mwadilifu, alikuwa akitembea kulingana na neno la Luba, alikuwa akiogopa, alikuwa na hofu ya Luba, ya hofu ya heshima inayotokana na Luba alikuwa nayo. Lakini hapa anaanza kusema, na anapoongea na Eyume hataongea tu mwanamke, ataanza kusema je, mwanaume au mwanamke? Mnaona, lakini alijua kwamba akiongelea moja kwa moja kwamba mwanamke anajua kwamba Eyume atatambua kwamba anamwongelea yeye, lakini hata sasa agusie sasa nini, agusie kwanza mwanaume alafu anagusia na mwanamke baadaye. Na hii ndio mambo aidha ni namna ya kuongea kwake Shetani Mudima Bobe tangu hata kipindi cha mzee wetu atuseme moto na muto, wakati muto alipokuwa pale. Haya ndio mazungumzo, ni namna hii hii ndivyo anavyoongea, hivi ndivyo anavyoongea. Kwa hiyo anaacha huko bila wewe kutambua kwelikweli nini ambacho anapenda kumaanisha. Ndio maana anasema, je, kweli mwanaume au mwanamke anaweza kuwa mwadilifu mbele ya neno la Luba? Yeye anajua kwamba Eyume ni mwadilifu, lakini huu ni mtego, yani ni usemi ambao unataka kumtega nani? Kumtega Eyume, na lengo lake ni kwamba yeye Eyume apate kuanguka, atende dhambi, kwa sababu yeye bila kutenda dhambi anaona hatari kubwa baadaye, maana bado mdogo, lakini anaanza kutisha ulimwengu wa giza la kichawi. Alafu anaendelea kusema tena, Mudima Bobe shetani hivi, Eyume yuko kimya anasikiliza. Mwanaume au mwanamke ni nani ili kujiona kuwa safi? Yani mwanaume na mwanamke, aidha mwanaume aidha mwanamke, yeye ni nani ili kwamba ajione kwamba yeye ni safi? Yeye anajiona yeye ni safi, yeye ni nani ajione kwamba yeye ni safi? Je, mtoto aliyezaliwa na mwanamke anaweza kuwa mwadilifu? Alama ya kuuliza. Sikilizeni maneno za maswali ambayo Shetani Mdima Bobe anaanza kumuuliza Eyume. Je, hivi kwelikweli mtoto ambaye amezaliwa na mwanamke anaweza kuwa mwadilifu? Anaweza kuwa nyofu? Anaweza kuwa vizuri? Kwa nini anauliza hizi swali? Kwa sababu anapenda kufanya kwamba yeye Eyume aamini kwamba ina maana kwamba mtu anapozaliwa na mwanamke lazima huyo hawezi kuwa sawasawa, kwa sababu atasema kwamba yeah, kila mtu dhambi ya asili, mtu anazaliwa na dhambi. Sasa mambo mengine mtu anapozaliwa lazima atakuwa na dhambi tu. Hii ndio huku ndiko anakompeleka nani Eyume, ili kwamba Eyume apate kuwa na mawazo labda ndivyo ilivyo. Je, mtoto aliyezaliwa na mwanamke anaweza kuwa mwadilifu? Je, umeanzishwa katika baraza la siri la roho, yani la roho za agizo kula vitu? Ye, wewe umeshaanzishwa katika, aidha wewe Eyume umeshawahi kuingia katika baraza la roho za agizo kula vitu eh? Ili kupenda kumaanisha kwamba mimi nimeshaingia, aidha mimi najua mimi yani sasa wewe unafikiri kwamba wewe una busara, aidha una maarifa, aidha una akili, wewe umeshakuwa katika baraza hilo, lakini mimi nimeshakuwa, ndio maana yake. Je, umeanzishwa katika baraza la siri la roho na unayo hekima na usafi peke yako? Aidha unafikiri kwamba wewe Eyume ni wewe ndiye uliye na hekima peke yako, ni wewe ndiye msafi zaidi sana kuliko wengine? Ndivyo unavyofikiri? Sikiliza kwa maneno hayo anaongea Eyume yuko kimya, hajaongea chochote, hajamjibu hata chochote. Alafu anaendelea kusema, unajua nini ambacho mimi sijui? Hmm? Eyume, Unafikiri wewe unajua kitu gani ambacho mimi sikijui? Sasa Eyume alimwambia kitu gani? Eyume hajasema chochote. Kwa hiyo hapa tayari anaanza kupenda kumwonyesha kwamba Eyume aingie katika mtego ili kumuuliza, sasa wewe unajua kitu gani? Ili kwamba apate kufungua mlango, afungue mdomo wake sasa aanze kumwambia Eyume mambo ambayo yatakuwa ni mtego kwake. Ndio maana anasema kwamba wewe unafikiri wewe unajua nini ambacho mimi sijui. Mnaona? Kwa hiyo tayari hapo Eyume ili kwamba apate kujua kwamba amwambie, amjibu kwamba mimi najua kwamba Luba ni hivi muumba pekee wa kweli, sasa labda hakuna shida. Naye pia sasa ndipo atakapoanza sasa kuingia katika mtego, lakini Eyume anatulia, yuko kimya. Anamalizia kusema, kuuliza tena, umeelewa nini ambacho sijakifahamu? Hivi ndivyo shetani mlima Bobe anamuuliza, umeelewa nini ambacho sijakifahamu? Hayo ndio maneno ya mtego aliyotumia ili Eyume apate kutenda dhambi. Sasa Eyume atamjibu, ataingia sasa katika kumjibu, kwa sababu alichukua muda wa kutafakari, alichukua muda wa kusikiliza maneno, akatambua kweli kweli huyu ambaye yuko pembeni yangu ni nani, kwa sababu shetani mlima Bobe alipomjia, sio kwamba alimjia kwa umbo la kerubi aliyeanguka. Hapana, alimjia katika umbo lingine ambalo ukimuona hautasema moja kwa moja kwamba ni shetani mlima Bobe. Kwa hiyo ilitakiwa utumie pia hata busara, utumie nani roho wa utambuzi na kusikiliza maneno vizuri, kwa sababu tayari umeshaanzishwa, utajua, na hapo ndipo unaweza ukatambua kwamba hapana, huyu si roho wa agizo kula vitu hata kidogo. Eyume akajibu na kusema, kuna nukta mbili. Kwa nini ufahamu wako unajiinua? Hili ndio swali la kwanza ambalo Eyume alianza kumuuliza. Kwa nini ufahamu wako unajiinua? Je, maneno yako yanayotoka kinywani mwako hayana maana na hayajai majivuno? Eyume anamuuliza. Eyume hapa alikuwa bado mdogo, ndugu zangu, alikuwa binti ambayo bado mdogo, lakini sikiliza maneno yanayotoka kwenye kinywa chake, kwa sababu alikuwa tayari ameshaanza kuanzishwa, alikuwa katika uanzishwaji. Yeye ni tunaweza tukasema kwamba ni hema la mkutano ambalo ni hema liko pale ili kukaribisha yule ambaye anatakiwa kupita katika hilo hema ambayo tunajua kwamba ni Chokiseba ambaye atakuja baadaye. Kwa hiyo Eyume alikuwa tayari ameshaanzishwa vya kutosha. Alikuwa anajua ni namna gani kusikiliza, ni namna gani kujibu maneno kulingana na jinsi anavyoulizwa maswali. Na yeye pia akaanza kuuliza, ne, hivi unafikiri kweli kweli haya maneno unayoyatoa kinywani mwako kweli kweli hayana majivuno kweli kweli ndani mwake? Kwa nini unainua ufahamu wako namna hii? Kwa nini haya yote? Halafu Eyume ataendelea kuongea tena. Na wakati upo ambapo Eyume anaongea na shetani mlima Bobe, hakuwa naogopa, hakuwa na woga tuseme. Eyume hakuwa na woga wowote, kwa sababu sio kwamba labda uwepo wake atastuka, hapana. Kwa sababu Eyume alikuwa akiona roho za agizo kula vitu kila wakati. Kwa hiyo kutokewa na roho huyo haiwezi kumwogopesha, kwa sababu ameshaona roho za aina za ajabu ambazo zenye nguvu ya ajabu kuliko hiyo roho ambayo ilitokea, ambayo ni shetani mlima Bobe kwa wakati huu. Kwa hiyo wakati anapoongea naye sio kwamba anaogopa, hapana, ingawa yeye ni mdogo. Alafu Eyume atamwambia kwamba unasema hivyo kwa sababu wewe ni mpinga ukweli. Unaona? Kwa sababu hapa kwanza Eyume alianza kumwambia, kwa nini ufahamu wako unajiinua? Je, maneno yanayotoka kinywani mwako hayana maana na hayajai majivuno? Unasema hivyo kwa sababu wewe ni mpinga ukweli. Wewe ni mpinga ukweli. Ni kosa lako ambalo huchochea kinywa chako na unachukia usemi wa ila, unachukua kumrazi na unachukua usemi wa hila. Hapo sasa ndipo anaanza kumwambia shetani mlima Bobe, unachukua usemi wa ila kama vile ulivyofanya dhidi ya mama yetu sote, yani ndani ya mabano Muto. Kwa hiyo hapa sasa tayari yeye ametambua kitu ambacho Muto yeye hakutambua kipindi hicho. Eyume alitambua vizuri kwamba hivi ndivyo ulivyofanya kwa mama yetu hivi. Hii ndio namna yako ya kuongea hii. Nimekujua, nimekugundua vizuri kwamba ni wewe. Hivi ndivyo ulivyoongea wakati ulipokuja kumdanganya mama yetu sote weusi. Eyume akajibu tena Najua wewe ni nani. Wewe ni shetani mudima bobe, roho mbaya. Hey, loba. Hapo Eyume kaingia sasa, akamwambia kwamba nakujua wewe ni nani, kwa sababu mimi najua maneno gisi unavyotumia, nilikuwa tayari nimeshaanzishwa kuhusiana na wewe, namna unavyoongea tunajua wewe ni shetani mudima bobe, ondoka mbele yangu uliyeanguka. Ndivyo alivyomwambia shetani mudima bobe kwamba ondoka mbele yangu wewe uliyeanguka. Hapo musika huyo, yani shetani, alikasirishwa na Eyume, lakini hakuweza kumgusa na ghafla akatoweka kama alivyotokea. Mnaona ndugu zangu, kwa hiyo haya ndio maneno ambayo, haya ndio mazungumzo ambayo shetani mdima bobe aliyokuja katika lengo la kupenda kwamba Eyume apate kutenda dhambi, Eyume apate kwenda dhidi ya neno la Loba Tete, lakini alimjaribu ila hakufanikisha chochote, kwa sababu Eyume alitumia roho wa utambuzi. Shetani mdima bobe alijua kwamba hawezi kumgusa Eyume kwa sababu Eyume alikuwa ni mwanamke wa kipekee aliye na uweza wa kiroho wa hali ya juu ambao walio wengi hawawezi wakafahamu. Ni mwanamke ambaye aliogopesha katika kipindi chake alipokuwa hata pamoja na Kakane ambaye ni ndugu yake Kakane ambaye wataita Elizabeth. Wao wawili walifanya mambo ya ajabu katika kipindi chao, waliwasaidia wanawake wengi kuwakomboa kutoka katika roho mbalimbali za ulimwengu wa giza la kichawi. Kwa hiyo Eyume alikuwa anatisha hati demon, hizi demon za kike na za kiume zilijiuliza, zikajiulizana, hey, huyu mwanamke ametoka wapi? Ni nani? Hadi wakaenda kumuuliza shetani mlima bobe, labda unajua siri ya huyu mwanamke. Na shetani anajua ni baadaye, kwa sababu tayari hapa ni mambo ambayo yanatendeka hapo baadaye ambayo anaongea hapa. Hadi shetani mwenyewe alisema kwamba no, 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 huyu mwanamke achane naye. Ni kitu kingine. Kwa hiyo hapo sasa ndipo Eyume akamjibu hivyo, akasema kwamba mimi najua wewe ni nani, wewe ni shetani mlima bobe, niondokee kabisa, ondoka. Hakuna matusi ambayo alitendekwa pale, anamwambia ukweli ambao tofauti na hao wengine walio ndani ya hizo dini ambazo zinasemekana kwamba zimefunuliwa. Watakuja watawakilisha huyu wanayejiita kama Maria au mama wa Yesu, ambaye labda utafikiri labda ana njaa sijui, yani wanawakilisha, yani uwakilisha bado uongo mtupu. Eyume alikuwa mwanamke mzuri, tena mzuri wa hali ya juu. Mimi sijamuona, lakini nimeshamuona kwenye picha ambayo mzaliwa wa pili ameiweka, ameichora vizuri namna alivyokuwa yeye Eyume, mwanamke ambaye ametulia, ameumbwa kweli kweli, alikuwa na uzuri wa hali ya juu. Hivi ndivyo unavyotakiwa kuwa, ndugu zangu. Kwa hiyo Eyume ambaye watawakilisha kwa jina la huyu wataita Maria, no, hapana, huyo sio kitu, hajawahi kuwepo huyo, lakini Eyume ndiye aliyekuwepo na historia yake sio kama jinsi wanavyoeleza hapo, oh, Yesu Maria mama wa Yesu mama mwingine. No, sio hivyo. Kwa hiyo bado akiwa mdogo tu Eyume alianza kusumbua ulimwengu wa kichawi, na shetani sasa ndipo atakapoona kwamba no, ikiwa huyu binti angali bado mdogo hivi na tayari ameshaanza kunisumbua mimi na kikosi changu, atakapokuwa mkubwa, aidha mtu mzima, itakuwa namna gani? Na ndio maana alitaka kuhakikisha kwamba anamweza, anamkanyaga, anamdhibiti kabisa, lakini hilo halikuwezekana. Sasa mjue sasa kiumbe ambacho kitatoka baadaye sasa katika tumbo la huyu mwanamke ambaye atakuwa ni Kristo atakayezaliwa atakuwa namna gani tena? Hapo ndipo palikuwa mwisho wa mazungumzo kati ya shetani Mudima Bobe alipomjia, alipomtokea ili kumjaribu Eyume. Sasa Eyume baada ya kumaliza hilo ataingia sasa katika aina nyingine ya maombi. Ndio tunaenda kwenye kitabu cha Kudumane Mula sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 14. Sasa hapa msikilize sasa maombi ya Eyume. Baada ya yeye kumaliza, shetani Mudima Bobe alipopotea, aliporudi kama jinsi alivyokuja, ndipo sasa mstari wa kwanza nasema walinzi walimjia Eyume. Walinzi ni roho za kula vitu, na kuanza kumpongeza kwa utambuzi wake na imani kuu aliyokuwa ameonyesha katika Luba. Kwa hiyo kuna roho za giza, kuna vitu ambavyo zilimtokea, walikuwa wakiona hawezi wakamwingililia kwa sababu kila mtu yani unaambiwa kwamba ni nini, yani kila mtu ana hiari na umefundishwa. Wao wanaona kila kitu ni shetani mlima wewe amekuja. Kwa hiyo Eyume kulingana na uanzishwaji ambao tayari ameshaupata atapambana, ila wao walikuwa tayari wameshaona mwisho wa hilo jaribu, hawakuingilia kati. Kwa hiyo baada ya shetani mlima wewe kutoweka, ndipo wakamtokea sasa Eyume na kumpongeza sasa Eyume kwa sababu ya utambuzi wake, jinsi alivyotambua na jinsi alivyoonyesha kwelikweli imani yake ilivyo katika Luba, wakampongeza. Sasa baada ya hapo sasa ndipo Eyume ataingia katika maombi. Sikilizeni sasa maombi ambayo Eyume ataanza kuyaomba. Sio maombi ya baba nakuja mbele ya kiti chako cha enzi, baba nisaidie hili, nakuja au papa nakubariki. Na hapana, maombi kama hayo ambayo mtaanza kuomba ambayo hayana mbele wala nyuma. Hapa Eyume ataomba maombi ambayo ni maombi ya ufahamu, yaani unaomba kile ambacho unajua ni nini unachokiomba. Sikilizeni kwa makini, mstari wa pili. Na mara Eyume aliomba Luba na kusema, Tete, neno lako ni nguvu yangu, linanilinda kwa uwezo, ndani yake mimi ni salama. Tete, neno lako ni mwamba ambamo najihifadhi, ni ngao yangu, neno lako ni nuru yangu, neno lako kumrazi ni nuru ya roho yangu. Narudilia. Na mara Eyume aliomba Luba na kusema, Tete, neno lako ni nguvu yangu, linanilinda kwa uwezo, ndani yake mimi ni salama. Tete, neno lako ni mwamba ambamo najihifadhi, ni ngao yangu, neno lako ni nuru ya roho yangu, simwogopi mtu. Pamoja naye, yani neno, sitaogopa nguvu yoyote. Ninatangaza udhihirisho wa ukuu wako, Tete, kwa kuwa neno lako limenihifadhi, halijaruhusu upinga ukweli kunichanganya. Tazama, walinzi wako hodari wananilinda pande zote. Neno lako ni ukweli, kwa maana yeye ni mwaminifu katika yote ayatendayo. Nasikiliza maneno ambayo binti bado mdogo anaongea, anazungumza, kwa sababu wasi ndivyo ilivyokuwa hapo awali. Wangali bado vijana vijana walikuwa wanaanzishwa namna gani kuongea, namna gani kutembea kulingana na neno la Luba. Lakini tofauti na wakati huu, utakuta watoto wa umri mdogo mdogo tayari wameshaanza yani matusi kwenye kinywa nini, mambo ambayo si mazuri. Lakini kipindi hicho, sikilizeni jinsi wasi ilivyokuwa, ndugu zangu, ndivyo mnavyoonyeshwa hapa. Tazama, walinzi wako hodari wananilinda pande zote. Neno lako ni ukweli, kwa maana yeye ni mwaminifu katika yote ayatendayo. Neno lako ni haki, usawa na uaminifu. Tete, neno lako linajaza uhalisia wote unaoonekana na usioonekana. Kupitia kwake vitu vyote vilikuja katika uwepo, kupitia udhihirisho wa mapenzi yako, na nje yake hakuna hata kitu kilichotokea katika uwepo. Uaminifu huu kwangu ni ngao na dirii ya kifuani inayowaka daima. Neno lako liko. Wewe ndiye Tete na hakuna mwingine. Nje yako hakuna muumba, muumba wa mbingu. Wewe Tete, ambaye kwa neno lako kupitia udhihirisho wa mapenzi yako uliifanya dunia na kuitengeneza. Wewe uliyeifanya imara, uliyeiumba si kama mahali tupu, bali uliifanya iwe mahali ya kukaliwa na watu. Tete, ulionyesha udhihirisho wa chembe ndogo ya udhihirisho wa nguvu zako kwa kuumba dunia. Ulionyesha udhihirisho wa chembe ndogo ya udhihirisho wa hekima yako isiyo na kikomo kwa kusimamisha ulimwengu. Ulionyesha udhihirisho wa chembe ndogo ya udhihirisho ya akili yako kwa kuchora mbingu kwa namna ya duara. Siri ya mbingu za mbingu za mbingu na mbingu zinazoonekana na zisizoonekana ni zako, lakini kwa neno lako umewapa dunia jamii yetu. Oh, Luba.
Haya ndio maombi ya Eyume mama wa Kristo, ambaye alikuwa bado binti mdogo, lakini maneno anayozungumza ndugu zangu yanaonyesha usahihi, yanaonyesha kweli kweli utakatifu, utakaso kamili. Hiki ndio kipindi ambacho kilionyesha tu namna Eyume alivyomjibu Shetani Mudima Bobe wakati alipokuja kumjaribu. Namjua kwamba ikiwa ni Shetani Mudima Bobe ambaye anakuja kukujaribu, ina maana kwamba level yako ya kiroho iko juu, hata demon haziwezi, hata malaika walioanguka hawawezi wakafika tena. Kwa hiyo huyu ndio mwanamke ambaye walikuja kuharibu historia yake na kusema kwamba ni Maria mama wa Yesu. Hapana, Eyume alikuwa ni mweusi, alikuwa mtu mweusi, alikuwa mwanamke mweusi, na ndivyo ilivyokuwa. Na mmesikia maombi yake jinsi alivyoomba kwa kumshukuru Loba Tete kupitia udhihirisho wa ulinzi, kupitia roho zote ambazo zilikuwa pamoja naye katika kipindi hicho. Loba anaendelea kujitukuza. Ensi zote.